Msikilizaji wa Superbase kwa time hii na of course unayetufuatilia kupitia Mwenenu Media. Leo tuko mezani pia na IT Legendary, miongoni mwa watu wakongwe sana kwenye muziki pendwa Zenji Flavor, na yeye yumo, sio wa leo sio wa jana. Leo tuko naye hapa na kubwa lilotuleta ni sekeseke lile lile ambalo liko kwenye mitandao linazungumzwa kwenye media, na shughuli yetu sisi huwa ni kuweka vitu kwenye usawa wake.
Mimi sina uwiano wa karibu kivile na Mass kwamba labda ameenda kushuti mimi alinipa mwaliko, hapana, au labda nilikuwa nafahamu anafanya kitu gani. Yaani hata ukiangalia wimbo ambao mimi nimeusikia wa Mass hauwezi kuwiana na video ambayo labda pengine imetengeneza, yaani maudhui yake hawiani na video ambayo ametengeneza labda Snaki. Lakini mimi nachokiamini video yangu maudhui yake na ilivyo ipo sawa, na ndio maana nimeachia kwenye YouTube, lakini watu mitaani wamepokea vizuri, kila pale wananiita, kila mmoja iko hivi.
Umebahatika kutazama video ya Mass?
Ya kwa sababu alinitumia clip.
Yeah.
Alinitumia clip. Na kwa sababu mimi namchukulia Mass ni ndugu yangu, kwa hiyo sina interest ya kusema kwamba labda kuna rumor fulani zinaendelea kutoka alafu mimi nishindwe kufanya kitu. Mimi shughuliki na rumor kwa sababu rumor najua kila mmoja akiamua kuanzisha basi kaanzisha tu na mpango wake, lakini sio sababu eti mimi nishindwe kutazama video Mass. Na kwa sababu kazi ya msanii, alafu nikimwangalia mwenzangu alafu ni mdogo wangu anaanza namuona kabisa, kwa hiyo nimejaribu kuangalia video yake na nikasambaza link yake, bila shaka ameona viewers ambao wameingia katika.
Ukitizama unaona kuna mfanano wote?
Hakuna.
Hakuna. Unadhani kwa nini sasa kumekuwa kuna haya maneno? Ni ile ya ikilalamikiwa ile shoti ya kwenye baiskeli. Ni kweli kwa?
Unajua, ngoja nikwambie, mimi kwa sababu clip zangu zimetoka earlier before hata Mass. Yaani wewe pita katika mtandao wangu wa Facebook na Instagram, angalia tarehe ambayo imetoka.
Sasa hapo Yeah, wanasema ukiangalia kwenye kumbukumbu wanaona kwamba ndio hii kauli ambayo wadau imewajenga hofu kwamba Caribbean wameanza tarehe 14 ya Februari na ukiangalia kwenye timu UVG iko tarehe 6.
Sasa nimeshaanza zamani. Usiangalie timu UVG kwa sababu timu UVG, Doni alikuwa hayupo, Doni alikuwa yuko Omani, ambaye yule anaposti posti sana mambo ya timu Shanivuruge. Kwa hiyo hakuwepo hata katika video yenyewe by the way. Kwa mimi ndio nimeanza kupost. Na nimeanza kupost mimi na mtu special ambaye ni director wa ile video. Kwa hiyo ukiangalia basi utakuta kuna vitu. Na tena mimi nimeanza kupost picha ile. Na nimeanza kupost ndio hiyo picha ya nadhani ya baiskeli au picha ya harusi. Moja wapo, lakini nilipost. Na watu wakajua kwamba nimeoa, kwa hiyo kila mmoja anachukua na
Yeah. Kumbukumbu ile wanasema inaonyesha ni March mnaanza kupost.
March. March ya tarehe ngapi?
Yaani kuna March tarehe 6 kupitia UVG, na kwenye akaunti yako imeangaliwa pia inaonekana hakuna hizo clip.
Zipo. Sio clip. Sio clip. Mimi nilipost picha. Alafu unajua mimi nashangaa TDA watu wanavyolalamika. Mimi clip yangu ambayo mimi nimetoka kwenye baiskeli. Unamjua mtu anaitwa Shaka Zulu?
Ndio.
Unamjua? Unamjua Shaka Zulu vizuri?
Ndio.
Shaka Zulu kwa sababu ni mtu mmoja ambaye mimi namheshimu sana. Na kwa sababu mimi Shaka Zulu amenipokea kwenye muziki. Ingawaje tu kwa Shaka Zulu amenitangulia karibia miezi mitatu minne kwenye game, akawa kishatoa nyimbo afu ndo nikaja mimi, lakini namheshimu kwa sababu nimemkuta. Hata kama alikuwa anaanza kuimba na mimi naimba akapela, yeye ashaingia studio kwa Mika Mwamba, lakini mimi bado nilikuwa bado najihesabu kwamba nilikuwa mdogo kwake tu kwa njia yoyote, kwa sababu alianza kujulikana mwanzo. Script nimeandika kwa tarehe 15 mwezi wa pili. Script mimi nimewapa bwana, nataka muendelee hivi. Tufanye nini? Shaka Zulu ndo aliotoa wazo ichukue baiskeli iweke mzigo wa kuni onekane naendesha. Lakini mimi nikageuza wazo lile. Nimwambia hakuna pati ambayo inaonyesha kwamba labda mimi napishana naye njiani mke wangu. Isipokuwa labda ije kwamba mimi nimemkuta anashushwa kwenye gari, mimi nachukua mzigo wangu wa kuni napakia kwenye baiskeli nataka kuondoka. Kwa hiyo wao hawawezi kuniona sehemu ambayo mimi nipo, ila mimi nawaona kwa sababu na baiskeli nimeweka njiani, nahitaji kutoka ndo nawakuta wao, lakini wao hawawezi kuniona. Wakalichukua wazo langu wakasema, IT hapo umetengeneza kitu kizuri, na kila ambacho umekiona kwenye video yangu manake mimi ndo creator. Yaani mimi ndo nilijaribu.
Create script zote. Shaka Zulu yeye tu amenisaidia na Teddy Gwai. Wakasema IT kuna baadhi ya vitu vingine twende hivi. Kwa mimi nikawa nasikia kwa sababu hao ni watu ambao tumeanza muziki zamani, kwa hiyo na mimi sina sababu nisiwasikilize.
Kwa hiyo tunasema kwa point ya tarehe 15 kuwa unaandika script, ni wazi kwamba Caribbean ni kweli walianza kupost tarehe 14.
Ukiniambia hivyo unajua mimi naweza nikaingia kwenye mtandao wangu alafu nikakuonesha.
Simechukulia hii kauli ya kwamba tarehe 15 ndo tumeanza kuandika script. Wao wameanza kupost tarehe 14. By anyway, wa pili nimesema wao wameanza kupost tarehe 14 mwezi wa pili.
Tarehe 15 mwezi gani? Sasa wao mwezi wa pili wao hata hawajafikiria kabisa. Wameanza kupost? Hakuna.
Cover ya kwenye baiskeli. Pitia kwenye ukurasa wa Masi.
Mimi sishughuliki kwa sababu nitaanza kumshughulikia Masi, mimi na mambo yangu
Okay, anyway, kwa nini unamuita Masi mtoto mdogo?
sana.
Kwa nini?
Masi mdogo kwa kuzaliwa kwanza. Yaani mimi naishi na mke wangu nakaa Kijichi. Masi ndo kwanza sio anasoma. Nadhani alikuwa anasoma nursery.
Udogo wa Masi umemaanisha wa kiumri au wa kwenye tasnia?
Yaani Masi mdogo wa kila kitu kwangu mimi. Si kwa kuimba, si kwa utunzi, si kwa miaka, labda sijui producer.
Kwa nini? Ndio.
Na kwa sababu mimi sikutaka wewe producer. Lakini ukinipa keyboard mimi napiga mwanzo mwisho. Kodi zote mimi nazijua. Kwa sababu tayari nishapita DSMA, mimi babangu ndo anafundisha pale, ndo Thabiti Kirinde. Ni mwalimu mkuu wa theory. Sasa babangu yeye anafundisha, mimi nitakuwa wapi mbele?
Linapotokea kama hivi, huyu kakopi hivi, huyu kafanya hivi, kibiashara unaliona linakuwaje? Na mziki wetu kwamba tupo kwenye hatua ya kukua.
Mimi simshauri msanii. Simshauri msanii kopi. Na kwanza kopi kwani kesho idea? Hata kopi. Na kwa nini akopi? Na maana akili yake haina uwezo wa kuzaa. Nikiwa na maana kwamba akili yake haina uwezo wa kuzalisha kitu mbadala chingine. Mpaka aone fulani kafanya na mimi nafanya. Hakuna. Hata hivyo wenyewe Masi labda alikuwa anatamani kupata credit. Na mimi namchukulia kwa sababu ndugu yangu.
Credit kivipi?
Yaani unajua Masi anahisi kwamba akicompete na mimi, yaani akisema bana sijui IT na kama kuna kiki fulani alikuwa anatamani kuitengeneza, lakini hapana, mimi sitaki kiki. Ni Masi bado ndugu yangu sana, ukiangalia hata kiwango hata yani video yangu mtu akiangalia na ya Masi, basi ya Masi hawezi kurejea tena kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kiko attractive kitamweka awe attention nini. Lakini ukiangalia kwenye mwalili mara unakuta sijui mtu kaekwa sahani, kuna karatasi na peni, mtu alikuwa anaenda kufunua ale, sijui unakuta mtu kakaa hivi mkiwa anachukuliwa nini, mara anaanguka, mara sijui unakuta, yani kuna vitu vingi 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 vya tofauti ambavyo viko attractive kiasi ambacho hata kuna baadhi ya watu niliwapelekea mapresenter da waliniambia kwamba tunaitambulisha Ijumaa, lakini tumepata kitu tofauti kutoka Zanzibar, kitu kizuri. Kwa hiyo tunakupongeza. Nikamwambia hapo hamna shida, kwa mimi nasubiria. Lakini all in all kuiga sio kitu kizuri. Hata yeye mwenyewe Masi sijui mimi niliwasikia wali post katika mtandao fulani hivi. Lakini kuna mashabiki zangu wakaposti vile vile afu waka capture afu wakanirudishia mimi. Hii mimi sikujali. Sasa mimi sitaki mambo ya kugombana, ndio maana nikwambia Masi ndugu yangu, mimi sitengenezi kitu ambacho Masi amekifanya. Sijui nyimbo kaimba inaitwa nyimbo gani nyimbo yake?
Aje.
Aje. Na Kiba ameimba nini? Na Kiba aje.
Aje.
Nini anatengeneza? Huko na maana anatafuta title ya jina, kashindwa Masi. Maki tuangalie.
Lakini vitu viwili tofauti
No, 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 swali kashindwa.
Basi mjibie mimi, washabiki wamjibie.
Kwa nini aseme? Kwa nini asiseme njoo? Kwa nini asiseme njoo au aje au mwiteni? Kwa nini asiseme majina? Kwa nini atumie aje? Kaishiwa idea.
Lakini nyimbo I love you zipo nyingi.
Mimi nimeimba Mwalili, nitafutie kuna nyimbo gani duniani inaitwa Mwalili?
Nasema duniani nyimbo I love you zipo nyingi.
Nitafutie nyimbo inaitwa Talaka. Nimeimba Talaka mimi mwaka 2006 na Sultani. All in all, salute sana.
Okay. Bwana, tunakushukuru pia wewe ambaye unaifuatilia Superbase Zenji FM, lakini pia tunakushukuru unaifuatilia Mwenenu Media. Jambo tunaliacha mezani kwa wewe ambaye ni shabiki. Tazama video ya Masi wa Caribbean, tazama video ya IT, alafu niambie, pitisha comment yako ukinijuza kwamba je, unaona kuna mfanano? Halafu pia utapata fursa ya kukutafuta wewe kama shabiki ambaye utacomment pale chini kutupa maoni yako na mtazamo wako baada ya kutizama video zote mbili. Nyinyi ndio waamuzi wa kila kitu na sisi huwa tunayaleta haya ambayo tunayasikia kwenu. Asante.